Kundi la wanafunzi wa Kitanzania zaidi ya 180 wanaotarajia kwenda kusoma nje ya nchi hivi karibuni katika nchi ya Ukraine na India wamepokea nyaraka zao za kusafiria ikiwemo visa na passport. Akizungumza katika kikao hicho kilichofanyika mapema leo hii katika makao makuu ya Global Education Link jijini Dar es Salaam na kuhusisha wanafunzi na wazazi, mkurugenzi mtendaji wa Global Education Link Bwana Abdul Malik Molel amewataka wanafunzi kujiandaa vema na safari, huku akitaja mambo muhimu ya kuzingatia.
Kuna mambo ya msingi ya kuzingatia before departure na kuna mambo ya msingi ya kuzingatia siku tuko airport na safari imeanza. Kuna mambo ya msingi ya kuzingatia siku umefika katika nchi unaokwenda. Aise, kuna mambo ya msingi na kuna mambo ya msingi ya kuzingatia siku mwanao yuko chuoni. Before departure ni vyema kuconsider yafuatayo. Kwanza, jiridhishe una passport yako. La pili unalotakiwa kuzingatia nikikupa package ni visa kama ipo ndani. Kuna baadhi ya mambo ya msingi. Je, una yellow card? Haya ni mambo very basic. Kuna medical checkup, COVID-19 test. Kabla mwanafunzi hajaondoka ni lazima apime COVID-19 test. Kuna baadhi ya vitu vya kuobserve. Hakikisha begi lako lina kilo 46. Condition inasema hivi, kila begi lisizidi kilo 23 katika hizo 46, ila ukiwa na kilo 30 begi moja, njoo nalo begi moja kilo 30. Kama una zaidi ya kilo 30 lazima iwe mabegi mawili. Make sure you are in touch and visible to your travel guide. Hatuondoi wanafunzi bila ya kuwa na staff wanaowasindikiza. Tunaondoa wanafunzi kukiwa na staff watatu ndani ya ndege hiyo.
Mbali na hayo, amezungumzia kuhusiana na programu mpya ya Global Education Link kupitia kampuni yake dada ya Gel Holiday Tours inayohusiana na utalii wa kimasomo, yaani educational tourism, programu inayowapa wanafunzi hao kujijengea uelewa kwa fani wanazokwenda kusomea.
Tumeamua kuanzisha kitu kinaitwa University Sign Up Talk. Mtoto alianza nursery mpaka form 6 chini ya uangalizi wa nani? Wa mzazi. Aidha ni nje ya nchi ama ni ndani ya nchi. Imebainika kwamba wanafunzi wengi wenye kufanya vizuri ukiwaacha wawe idle na wajicontrol wenyewe, kama hukumpa guide, kwa kweli anapotea vile vile. Sasa wanafunzi hawa kuna ambao wamesoma form 1 hadi form 6 boarding. Ndiyo sababu ikapelekea useme mtoto wako ana heshima, kwa sababu kaenda boarding Islamic school, kwa sababu ameenda boarding kwenye shule ya kimaadili ya dini ya Kikristo. Ila hujawahi kumuona huyu mtoto akikaa peke yake miezi 6, maamuzi yake huwa ni nini kichwani? Hiyo hujawahi kumuona. Sasa sisi tunaona hapana. Kwa hiyo kutakuwa kuna fomu maalum. Ninatamani kabla wanafunzi ya kuondoka kwenda nje, huwa kuna stage tunawapitisha. Nataka kuwa daktari. Usiende kuwa daktari ikiwa hujui maono yako sahihi kwenye udaktari ni kitu gani. Hatuanzi kupanga maisha ya keria baada ya kumaliza keria moja, ila tunapanga keria kabla hatujaanza keria moja.
Awali akizungumza katika kikao hicho, meneja mkuu wa Global Education Link Bi Regina Lema amewaeleza wanafunzi pamoja na wazazi kuhusiana na matumizi ya poto maalum ya kufuatilia maendeleo ya kitaaluma ya wanafunzi wawapo vyuoni.
Kila mwanafunzi kati ya walioko hapa, kila mmoja ana student portal Global Education Link. Katika mfumo wa portal inakuwa na username na password ambayo mzazi anapewa na mwanafunzi anapewa. Kitu cha kwanza inakuwa ina taarifa muhimu za mwanafunzi. Inakuwa ina jina la mwanafunzi, passport namba yake, lini imetoka, lini ina expire, email yake, namba ya simu, maana yake ni yale mawasiliano ya general yale ya mwanzo. Lakini inakuwa ina sehemu ya parent information, maana yake mzazi. Lakini ina sehemu ya pili ya next of kin. Next of kin maana yake ni mtu mwingine ambao sisi kama ofisi tunaweza kuwasiliana naye.
ikiwa kuna emergency mwanafunzi anapokuwa nje ya nchi.
Kwa upande wao, wazazi na wanafunzi nao wakawa na haya ya kusema.
Niko hapa kwa ajili ya binti yangu ambaye anaitwa Esther Yona Makala. Kwa kweli ninamshukuru Mungu sana kwa kutuunganisha na Global Link Education, kwa sababu wameweza kutusaidia katika mengi kwa ajili ya kupata chuo cha binti yangu. Yeye anakwenda kusomea udaktari. Wametusaidia kupata passport, wametusaidia kwa ajili ya visa na tickets. Wametusaidia kwa kweli katika ushauri wa mambo mengi tu yanayohusiana na elimu. Na leo tuko hapa kama wazazi pamoja na watoto wetu kwa ajili ya kukamilisha safari ya watoto wetu kuelekea masomoni.
I'm a parent of one of the students who has successfully got a place in Ukraine through Global Education Link. And today we have come here to collect our packages. Actually, they have made our life very easy, especially during this time of the pandemic. We have been able to get visas, they have been able to solicit places for us in India, China, as well as Ukraine.
Global iliweza kunihudumia vizuri na kunipa huduma zao vizuri. Almost half of this journey Global ndo wamenisaidia. Ningependa kushukuru Global kwa kila kitu walichonisaidia. Wamenisaidia kupata all my documents ambazo zilikuwa zina required for visa. Pia wamenisaidia kupata chuo ambacho ni bora na naweza kupata elimu yangu kwa miaka yangu yote mitatu.
Kikao hiki cha wanafunzi ni mwendelezo wa vikao mbalimbali baina ya Global Education Link na wanafunzi wanaokwenda kusoma nje ya nchi na wanafunzi wa Kitanzania wanaokwenda kusoma nje ya nchi, ikiwa ni maandalizi ya wanafunzi kuelekea masomoni katika mataifa mbalimbali kwa mhula huu wa masomo 2021-2022.